Nataka uwe na ujasiri mkubwa ya kwamba maisha yako yako mikononi mwa Bwana, hautatikiswa na kitu chochote. Ninaomba uwe na huo uhakika ya kwamba maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Hata jambo gani lije kwako, sema ya kwamba maisha yangu yako mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilichosema jana tulipokuwa na watumishi wenzangu. Hakuna kitu ninachokipenda sana kama maombi ya toba. Shetani anaweza akapambana na maombi mengine akafanikiwa akazuia, au akashindwa kuyazuia yakafika mbele za Mungu. Lakini maombi ya toba yanakwenda moja kwa moja kwa mzee wa siku. Kwa hiyo haya maombi uwe na uhakika yanakwenda kwenye kiti cha enzi moja kwa moja. Uko tayari kwa ajili ya hayo maombi? Nauliza mtu mmoja, uko tayari kwa ajili ya hayo maombi? Maombi mengine yanaweza kazuia, anaweza kapambana nayo, lakini maombi ya toba, mzee wa siku anashukaga mwenyewe kuchukua toba. Uko tayari kuomba toba kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya ugonjwa wa Corona? Uko tayari? Sasa ni hivi, ukisikia Roho Mtakatifu akikupa msukumo wote wa kulala chini, wa kupiga magoti, wa kulia, wa kufanyaje, lia mbele za Bwana. Uko tayari? Nyanyua mikono yako juu kabisa. Naomba nyanyua mikono yako, na kama umekaa simama. Kama umekaa simama, sema Bwana Yesu, hii ndio siku tuliyokuwa tunaingojea kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya toba yangu. Mungu wangu, Baba yangu, ninakuja mbele zako Bwana, kwa ajili ya upendeleo ulionipa ukafa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya taifa langu la Tanzania na kwa ajili ya kanisa la Tanzania na kwa ajili ya nyumba yangu. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuja mbele zako kwa ajili ya mambo yaliyo mabaya yaliyofungua mlango juu ya taifa la Tanzania. Bwana, na pigo likapita na tauni ikapita. Bwana, kama kuna mauaji ya vikongwe ambavyo tumevifanya, Bwana Yesu, hayo mauaji ya vikongwe, Bwana, tunatubia leo. Bwana, tunatubia leo. Kama kuna mauaji ya maalbino tuliyoyafanya kama taifa, tunayatubia leo, tunayatubia leo. Bwana Yesu, kama kuna miungu mingine tulioifuata na kuiandama, tunaitubia siku ya leo. Bwana Yesu, kama kuna sanamu zingine tulizoziabudu na kuziamini, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, natubia leo, tunatubia leo kama mtu mmoja, kama familia, kama ukoo, kama taifa, kama kanisa, kama wafanyabiashara, kama wakulima, kama wafugaji. Bwana Yesu, Bwana Yesu, utoaji wa mimba uliokithiri, umwagaji wa damu, mambo ya uchawi, mambo ya uganga, ndoa za jinsia mbili zinazofanana, Bwana Yesu, mambo ya ushoga yaliyotawala, Bwana, na ghadhabu yako sasa imewaka kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu, neno lako linasema, neno lako linasema, tuende wapi Yesu? Wewe una maneno ya uzima.
Bwana Yesu, toba kwa ajili ya familia yangu, toba kwa ajili ya kanisa, toba kwa ajili ya taifa, toba kwa ajili ya ardhi iliyopokea damu, toba kwa ajili ya mikoa yote ikianziwa na mkoa wangu wa Arusha. E Mungu, E Mungu, E Mungu, E Mungu, toba kwa ajili ya mipaka, toba kwa ajili ya mipaka. E Mungu, rehemu Bwana. E Mungu, tumeungama. E Mungu, tunatubia. E Mungu, samehe Bwana. Kuanzia sasa magonjwa yote yaliyovamia Bwana, E Mungu, tunatubia. E Mungu, mauti iliyopita. E Mungu, oh Bwana, mauti yote, magonjwa yote yaliyopita kwa viongozi wetu, kuanzia Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli, Bwana Yesu, mpaka yule wa mwisho, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Nataka sauti ya mtu mmoja atakayosema samehe Bwana, samehe Bwana. Mungu, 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 uko wapi? Mungu, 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 kwa ajili ya Arusha. Mungu, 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 kwa ajili ya Kilimanjaro. Mungu, Mungu, toba na rehema. Mungu, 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 kwa ajili ya Dodoma. Mungu, samehe Bwana, samehe Yesu. Mungu, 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 samehe, samehe Mungu, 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 tunaangamia Yesu, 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 tunaangamia Bwana, tunaangamia, tunajua ugonjwa huu. Oh, watoto, watoto tunawaweka wapi Yesu? Watoto, watoto, Mungu, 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 Mungu. Oh, Bwana, Bwana, tunaangamia, tunaangamia Yesu, Yesu, tunaangamia katikati. Yesu, tuko katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Mungu, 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 tuko katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Mungu, riaposeteria masandorobo. Mungu, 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 Mungu.
Omboleza, omboleza mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana. Omboleza kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Bwana rehema kwa ajili ya maisha yako. Omba rehema kwa ajili ya familia yako. Omba rehema, omba rehema mbele za Bwana. Itia jina la Yesu, itia jina la Yesu. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Anasema ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, ni saa ya kutafuta uso wa Bwana. Mwambie Bwana, umesema kila atakayetafuta hata kuona. Tumeungana pamoja Bwana, asubuhi ya leo tunatubu kwa ajili ya dhambi zetu.
Tunatubu kwa ajili ya mawazo yetu, tunatubu Yehova, tumetenda dhambi, tumefanya ushirikina, tumefanya uganga. E Bwana, tunatubu mbele zako, tumeungama e Bwana Yesu mbele ya madhabahu yako. Tulijiunganisha na mizimu, tumejiunganisha na wachawi, tumejiunganisha e Bwana Yesu na ushirikina. Bwana, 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 unapotazama maovu yaliyofanyika, Bwana, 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 tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba masamaha, tunatubu kwa ajili yetu, tunatubu kwa ajili ya nchi yetu, tunatubu Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Rakababa. Achilia toba, achilia toba, achilia toba mbele za Bwana, achilia toba mbele za Bwana. Hebu enda mbele za Bwana, mwambie Bwana ni mimi nimetenda dhambi, mwambie Bwana ni mimi nimetenda dhambi, mwambie Bwana nimesimama mbele zako. E Bwana, angalia rehema zako, achilia rehema zako katikati ya ghadhabu. Bwana, kumbuka rehema. Baba, tunakuja mbele zako. Ni kweli kabisa baba zetu wametenda dhambi, nao hawapo, nasi tumechukua maovu yao. E Bwana, tunakuja mbele zako, tunajimimina mbele madhabahu yako, hatuna msaada mahali pengine popote, tunakimbilia kwako Bwana, tunaanguka mikononi mwako kama vile Daudi alivyosema, ni afadhali kuanguka katika mikono ya Bwana. Nasi kwa pamoja Bwana tunaanguka mbele ya madhabahu yako. Ni kweli kabisa tumezini, ni kweli kabisa Bwana Yesu tumeiba, tumeungana na miungu mingine, tumefanya uasherati, tumefanya usagaji, tumefanya ulawiti. E Bwana, hakika hasira yako inapowaka juu yetu, una uhalali kabisa Bwana. Tunaomba rehema juu ya Tanzania, juu ya Tanzania. Endelea kuomba rehema kwa ajili ya Tanzania. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana maovu yoyote yaliyotendeka Tanzania ni mimi nimefanya, ni mimi nimefanya. Bwana, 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 tunaomboleza mbele zako kama vile Danieli alivyoamua kuja mbele zako, akataka kwa sala na kwa dua, akaamua kuomboleza Bwana Yesu. Hakika Mungu anaye sirini, ukajibu maombi yake, ukajibu ya Bwana Yesu. Nasi tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno yako yanatuambia kwamba Bwana Yesu akamwelekezea Mungu wake uso. E Bwana, akataka maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo ya magunia. E Bwana, akamwomba Bwana Mungu wake, akaungama akisema, E Bwana, mkono mwenye kutisha, ushikae maagano na rehema, ushikae maagano na rehema kwako e Bwana Yesu, kwa wale wakupendao na kuzishika amri zako. Tumezishika amri zako Bwana, hakika tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu. E Bwana, tumekuasi wewe, naam, hata e Bwana Yesu tukayaacha maagizo yako, tukaacha hukumu zako, wala tukaenda e Bwana Yesu kusikiliza watumishi wako walipotoa unabii, waliposema na taifa, waliposema na kanisa, waliposema nasi, hata ukiyashika maagizo uliowapa watumishi wako, tumeenda kinyume na maagizo yako Bwana, tusamehe. Tumetegemea akili zetu, tumetegemea Bwana Yesu teknolojia, tumeweka mawazo yetu Yehova kwenye teknolojia. E Bwana, leo hii tunaungama mbele zako Yesu, Yesu, saidia watoto wako, saidia kanisa, tumeungana pamoja katika eneo hili. Yesu, Yesu, samehe, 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 samehe katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, kumbuka rehema Yehova, rehema na masamaha ni kwa Bwana Mungu wetu. Ingawa tumetenda dhambi, baba zetu wametenda dhambi, nao hawapo, tumechukua maovu yao. Baba, tunakuja kwako, kanisa tunakuja kwako, watoto wako tunakuja kwako. Saa hii Bwana, angalia mioyo ya watoto wako, angalia maombolezo ya watoto wako Bwana, Bwana, Bwana. Rababababa, Yehova, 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 saidia kanisa lako, tusamehe Bwana, usiangalie njia zetu, usiangalie matendo yetu, usiangalie mawazo yetu, usiangalie maamuzi yetu. Tunakuja kwako. Kwetu kuna huzuni, kwetu kuna wivu, kwetu kuna usuda, kwetu e Bwana kuna mashindano, kwetu e Bwana Yesu tumefanya kile na uchafu. Bwana, tunatubu, tunajivika magunia, tunajipaka majivu, tunararua mioyo yetu e Bwana, tunararua mioyo, tunararua mioyo yetu. Bwana amesema geukeni basi, geukeni basi, mrejee, dhambi zetu ipate kufuta. Baba, tunageuka, tunarejea kwako, watoto wako tunakuhitaji, tunahitaji msaada wako. Sikia kilio chetu, sikia kilio cha Watanzania. Yesu, tuponye na korona, tuponye na mauti ya korona. Yesu, raba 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 baba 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 baba, ita jina la Yesu. Nani ajuae? Nani ajuae kama Bwana atageuka akaachilia rehema yake katikati ya ghadhabu yake, akaachilia rehema. Watoto wameshindwa kwenda shule, biashara zimeshindwa kufanyika, hakuna watu wanaosafiri tena kwa ajili ya janga la korona. Omboleza mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana. Maombi yako ni ya muhimu.
Omba, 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 omba. Omboleza mbele za Bwana, omboleza kwa ajili ya watoto wetu, omboleza kwa ajili ya maisha yetu, omboleza kwa ajili ya wilaya zetu, omboleza kwa ajili ya mikoa yote ya Tanzania, kwa ajili ya familia moja moja, kwa ajili ya viongozi. Na ndio maana saa hii tunavunja kila maagano, maagano yote yaliyosababishwa na roho ya korona, maagano ya kifo, maagano ya mauti yaliyosababishwa na roho ya korona, tunayatangazia hayana nafasi kwenye ardhi ya Tanzania, hayana nafasi kwenye mipaka ya Tanzania, kwenye vitongoji vyote, kwenye familia moja moja, kwenye familia, kwenye koo zetu, kwenye kabila, kwenye taifa. Maagano yote yaliyosababishwa na roho ya korona tunayatangazia hayana nafasi kusababisha mauti, kusababisha kifo, kuchukua damu. Tunakataa, tunakataa kwenye ardhi ya taifa la Tanzania. Tunakataa maagano yote, tunayavunja maagano yote, maagano yote yaliyosababishwa na roho ya korona katika ardhi ya taifa la Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Tunawatangazia hayo maagano yote mliopatana na mauti hayatasimama, hayatasimama kwenye ardhi ya Tanzania. Tunafukuza roho ya kifo, roho ya maambukizi kwenye ardhi ya Tanzania. Wewe korona, ondoka, ondoka kwenye mipaka, ondoka kwenye mipaka, ondoka kwenye nchi yetu, ondoka kwenye ardhi yetu, ondoka kwenye familia, ondoka kwenye familia zetu, achilia familia zetu, fukuza roho ya korona, vunja maagano yake, fukuza hiyo roho ya korona, ifukuze kwenye familia yako, maana imeandikwa, mabaya yatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema zetu, wala tauni haitakaribia hema zetu. Mabaya hayatatupata Watanzania, hayatapata Watanzania, wakubwa kwa wadogo, hayatapata yaliyoambatana na maradhi mbalimbali na magonjwa mbalimbali yaliyotangulia kwa watu ili kupokea roho ya korona, kama sukari, kama presha, magonjwa ya figo na moyo ambayo yametangulizwa kwa watu ili kuingia agano na korona, ili kuangamiza watu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaifukuza, tunakufukuza roho ya korona, ondoka. Ondoka kwenye mipaka yetu, ondoka kwenye makazi yetu. Achilia wanafunzi waende mashuleni, watu waende makazini. Achilia, ondoka kwenye ardhi ya Tanzania, ondoka kwenye ardhi yetu, ondoka kwenye taifa letu, taifa lililobarikiwa. Ondoka kwenye wilaya, ondoka kwenye mikoa. Tunakuvunjia maagano yote, maagano ulioingia na mauti, maagano ulioingia na mauti. Wewe korona, tunakufukuza.
Tunakufagia, tunakufagia, tunakufagia. Ondoka, ondoka. Tunaungana na malaika, tunakufukuza, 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 tunakufukuza. Ondoka Tanzania, ondoka Tanzania, ondoka kwenye damu za watu, ondoka kwenye chembe chembe nyeupe, ondoka, ondoka, ondoka korona, ondoka ndani ya watu, ondoka kwenye damu, ondoka kwenye mapafu, ondoka kwenye mapafu, tunakufukuza. Ondoka mahospitalini, ondoka mahospitalini yaliyotengwa maalum, ondoka huko, ondoka huko ndani, ondoka huko ndani, ondoka huko ndani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja maagano yako yote, tunavunja maagano yako yote ulioingia na ardhi, ulioingia na taifa, ulioingia na ardhi, ulioingia na Watanzania. Tunatangaza hayana mamlaka maagano yoyote. Kule ulikotengenezwa ulipatana na mauti, kuleta madhara, kuleta kifo, kuleta mauti, lakini leo tunakutangazia tumeshatubu, tumeshatubu. Kwa hiyo una mamlaka, huna nafasi. Toka, ondoka, ondoka kwa watu, ondoka kwa watu, ondoka kwenye ardhi yetu, ondoka njiani, ondoka mipakani, ondoka njia panda, ondoka kwenye maji, ondoka kwenye macho, ondoka kwenye midomo, ondoka kwenye mikono, ondoka puani, ondoka, ondoka. Hayo maagano ulioingia na mikono tunayavunja, tunayavunja. Maagano ulioingia na pua na midomo na midomo na macho tunayavunja. Rabashaka madoba rebobobosaka.
Ondoka, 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 ondoka kati ya ondoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hauna sehemu ndani ya Watanzania, hauna sehemu. Kama umekaa simama, simama, simama. Ni saa ya kufukuza, ni saa ya kufukuza korona, ni saa ya kufukuza magonjwa. Bwana amesema kwenye Mathayo 18:18, tuna mamlaka ya kufunga. Funga maenezi, funga kuenea kwa korona, funga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amuru tangu sasa. Bwana ameweka mamlaka ndani yako kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Inajua Bwana yuko pamoja nasi, hajatuacha. Amesema kwenye Naumu, amesema Bwana hataruhusu tena. Bwana amesema, Bwana majeshi, mnawaza nini juu ya Bwana? Hataruhusu tena inuke mara ya pili. Ni saa ya kutisha, tisha hesabu ya magonjwa, tisha takwimu, tisha, kanyaga, kanyaga mnuru, korona haitaongezeka. Mtu wa Mungu usinyamaze. Ile damu ya thamani ya mwana kondoo inapita, inapita. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye takwimu, kila mahali ambapo korona imejificha kwenye taifa la Tanzania, ita damu ya Yesu. Usinyamaze mtu wa Mungu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ni majira ambayo Mungu amekupa, Mungu amekupa hii nafasi. Simama mbele za Bwana. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Vunja idadi, vunja namba ambazo zinatajwa kila siku. Ewe korona, inajua na masikio, sikia kuanzia sasa. Ondoka kati ya Watanzania, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kati ya Watanzania, ondoka. Bwana amesema kutanikapo wawili au watatu, yuko katikati yetu, nasi tunatiisha hiyo idadi ya wagonjwa, tunafuta, tunafuta kwenye karantini, tunafuta kwa Tanzania mmoja mmoja, tunafuta kwenye dunia, tunafuta, tunafuta, futa, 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 futa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunafuta kila chochote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ifute kabisa, timbiza damu ya Yesu, kiri damu ya Yesu, futa, futa, futa lolote ambalo limeandikwa kwenye ulimwengu wa roho, limeelezwa likutane na Watanzania, ikiwepo hiyo korona. Futa, batilisha, tangaza, tangaza. Kinywa chako kile unasema ndio kinatokea. Tangaza kabisa, iambie, semesha, semesha, huku unachukua yale mahitaji ya kwako, weka kwenye miguu ya kwako, weka yale mahitaji ambayo ni magonjwa yako. Magonjwa yametesa familia yenu, yamesababisha wengi wafe, yamesababisha wengi wameondoka katika ulimwengu. Weka chini ya miguu yako, huku unafuta, achilia damu ya Yesu, sema haitaendelea hii kansa, haitaendelea. Baba, katika Kristo Yesu Bwana, tuko hapa e Bwana wa mabwana, kwa ajili ya jina lako ili liinuliwe Na juu ya Israeli yote yako matai yako e Bwana magonjwa ambayo yametajwa kabisa kwamba ni dhahiri kwenye familia zetu, yapite yaue, lakini leo kwa damu ya Yesu ambayo imetutakasa, ambayo imetusafisha, ikiwepo na korona Bwana ambayo imepewa tangazo ya kwamba ipite ikiua idadi fulani ya watu, lakini leo kwa damu ya Yesu tumeweka chini ya miguu yetu, sawa na Zaburi ya kwanza, Zaburi ya 110 mstari ule wa kwanza. Bwana unasema umeketi pa kwako pa juu. E Bwana wa mabwana, unaangalia duniani, unatafuta mtu mmoja tu atakayesimama ili usiangamize. E Bwana, kwenye boma tumesimama kwa habari ya magonjwa, tumesimama na Zaburi hii. Umesema utaseta adui zako chini ya miguu yetu kwenye Zaburi ya 110 mstari wa kwanza. Na sasa tumekanyaga yako yanayoonekana kwetu, kupungukiwa kwa damu, na wengine wamekufa, kupungukiwa kwa damu kwenda kwa muda mrefu kwenye periodi, wengine wamekutana na kansa, TB, magonjwa ya UTI, fangasi na magonjwa yanaitwa vimbe, wengine ni goita, wengine wamekutana na vidonda vya tumbo vimekausha wengi, wengine wamekutana e Bwana na magonjwa mengine mengi ambayo yametajwa kwenye koo, yametajwa kwenye familia. Huyu mwingine Bwana ana hii nguvu imemkamata, anafika hospitali hakuna magonjwa, lakini umwili unauma sana, unauma sana. Lakini kwa toba hii Bwana tumeweka chini ya miguu ugonjwa uliojificha ambao unasababisha maumivu makali, hospitali hauonekani. Fichua hii siri, kama ni mapepo yatoke, kama ni jini liondoke, kama ni chochote kitoke, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka kwenye umwili, achia umwili, umecheza nao kwa muda mrefu, leo Bwana amemsamehe. Achia umwili, achia hii nafsi, achia ya mapafu, achia hii figo, achia uti mgongo, achia hii miguu, achia magoti, achia ili tumbo, achia hichi kifua, achia hii mikono, achia hichi kichwa, achia macho, achia masikio, achia haya meno kwa damu ya Yesu. Tumekanyaga magonjwa yote kwenye miili ikiwepo na ili ini, achia ili ini, achia ili ini, achia umoyo, achia hii nafsi, achia hii akili. Umeweka kuchanganyikiwa, achia kwa damu ya Yesu.
Yes, yes. Kwa jina la Yesu.
Tunaweka chini, tunaweka chini, kanyaga, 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 tangaza, haitaendelea, haitaendelea kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kiri damu ya Yesu, peleka kwenu, funga, funga hizo nguvu, funga kabisa.
Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Funga, funga, sema hayataua kwenye ukoo, hayatashikilia yoyote.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Nenda funga, kisha kanyaga, pomosha kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Yes.